Blake, lane 2, Kyron, lane 3, Bridget, lane 4, Enrico, lane 5, Zainab, and lane 6, Abigail.
Come on, boys. Come on, Sophie.
Well done, swimmers. Heat 5, Michael Joseph, Peter Itatiro, Austin Okore, Ethan Alimania, and Philberta DeMello.
What's up? Sorry, I didn't see. At the end. What did you do?
Krista, lane 5, Bridget, and lane 6, Luca.
Mimi naitwa Lina Goyai, nina miaka 13 na naogelea kwenye Tales Swim Club.
Unaonaje mashindano haya?
Mashindano haya sasa hivi ni nzuri kwa mimi kwa sababu nimepunguza muda zangu zote na bado nayo moja, so na I hope that nitaweza kupunguza na hicho.
Kupitia katika mashindano haya, pengine nini ambacho mnaweza kukipata kama wachezaji?
Yani unaweza kupata vitu vingi, yani kitu moja ambacho mimi napendaga ni kwamba inakufundisha yani kwamba usikate tamaa, kwa sababu ukiwa unaogelea kuna mara nyingi ambapo hauwezi kushinda au mwenzako atakupita hapo, yani kama ni rafiki yako inawezekana ikafanyika, lakini mwisho wa siku usikate tamaa, kwa sababu yani inatufundisha tu kwamba keep going, usikate tamaa na upambane.
Na mnaonaje sasa mashindano haya kwa vijana waliojitokeza hasa kwa wanawake?
Kwa wanawake naona ni vizuri kwa sababu kama sasa hivi kuna wanawake yani a nice bunch ambapo tunaogelea, lakini ikikuwa vizuri kama wanawake wengine waje waogelee, kwa sababu kuogelea ni kitu muhimu kwenye maisha yako. Yani hata kama haucompete lazima tu ijue, kwa sababu unaweza ukakuta uko baharini au sehemu popote tu. So nadhani wanawake wengi waje waogelee na tushindane pamoja, kwa sababu ni nzuri tu, and also wanawake tunaweza, so njoeni tu tuogelee pamoja na tushindane.
Sasa hivi msimu wa kuogelea ndio umeanza. Kwa hiyo mashindano najipima tu, kama mimi leo najipima nipo wapi. Lakini mashindano makubwa yanayofuata naona ni mwezi wa pili mwaka unaokuja, yatafanyika naamini Singapore au Doha samani. Kwa hiyo kwa sasa hivi naanza msimu mwingine na pia nahama kwenda Marekani, naanza chuo. Kwa hiyo kuna mashindano haya mengine ya huko huko chuo, lakini kwa sasa hivi makubwa yapo huko Doha mwaka unaofuata.
Mmefanya vizuri katika mashindano ya kufuzu Afrika na mengine mengine. Pengine mashindano hayo unatumia kwa kutumia ama unatumia na mashindano haya kwa kulenga lengo lipi hasa?
Kama nilivyotoka kwa mashindano ya Japan, mashindano ya dunia kabisa, nilifanya vizuri kwa bidii yangu, lakini pia kule nilikuwa hali sio nzuri kwa sababu nilikuwa naumwa kidogo, lakini kwa kweli nilifanya vizuri. Na mashindano mengine kama ya Afrika ya Kana Zone 4 tunasema, ama nchi za chini huku South Africa, Namibia, na hiyo nilifanya vizuri pia, lakini kwa sasa hivi napumzika, ndo kama nilivyosema msimu ndo umeanza wa kuogelea wa kwetu Tanzania, kwa hiyo najiandaa ili nifanye vizuri kwenye mashindano yanayofuata.
Pia kuna lengo bila shaka la kampeni yako ambayo imekuwa ikiendelea kwa ajili ya mashindano ya Olympic. Ielezee hiyo pia.
Olympic 2024 Paris. Kwa sasa hivi kama tuna miezi 9 hivi, bado sijafikia hizo time, lakini bado nafanyia mazoezi. Kama nilivyosema naenda Marekani, na Marekani tunajua wana vifaa, wana makocha wazuri, kwa hiyo nikipata hiyo guidance naona itanisaidia ili hata nipunguze time nifike Olympic.
Nadhani labda kukosekana kwa vifaa huenda pengine ni moja ya sababu ya waogeleaji wa Tanzania wasifanye vizuri katika michuano ya kimataifa.
Hapana, lakini sio vifaa tu, pia mimi mwenyewe naenda kama chuo. Kwa hiyo bado napata elimu ya course ninayofanya ni sport management, na pia uogeleaji ninavyoona wana kiwango kikubwa zaidi ya changu. Kwa hiyo pia ni vizuri unawakimbiza, una challenge kuna mazoezini, na pia huyo kocha ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni hivi vitu vidogo tu vinasaidia ili na mimi nifike hizo times. Kama tunavyojua Hilal Hilal ndo alifikia kuna Olympic ile 2016, yeye ndo hakufika time, lakini yeye ndo the best. Kwa hiyo mimi najitahidi nipite muda na pia nipate muda ili ni qualify kwenye Olympics, ndio Mtanzania wa kwanza.
Pia sio mbaya ukaelezea namna ya kukusapoti katika kampeni yako ile ambayo inaendelea.
Kusupport pia bado kuna mnaweza kunisupport kwenye Instagram yangu, kuna collins.saliboko, na kuna link pale chini, link ya website yangu, kunaweza kutoa mchango wowote tu wa kunisupport ili niende chuo. Chuo jumla ya nini? Chuo ni dola 40,000, na kwa sasa hivi nimepata kama 20. Kuna makampuni makubwa kama Kilombero, Twiga hivi wanasaidia, lakini Mtanzania wote tunaweza kuchanga. Hata kuna namba ya simu ya Voda ipo pale pale, kuna link yangu ya Instagram, na unaweza kuchangia chochote tu kitasaidia. Hata sio kama kuna haya shule, lakini vitu vingine kama visa, ndege, vifaa vingine ninanunua. Kwa hiyo chochote tu ni support. Kwa hiyo nashukuru.
Scholarship. Labda kwa upande wako, nini neno la TSA kufuatia mashindano haya, kwa sababu lengo ni kutengeneza muda kwa waogeleaji wetu?
Okay, cha kwanza, yani tumefurahi sana kuwa HPT wameandaa haya mashindano. Haya ni mashindano ya awamu ya 4 na tumeona kweli kuwa watoto wanapunguza sana muda kwa sababu HPT inaleta vilabu vyote pamoja, yani watoto wa vilabu tofauti hapa Dar es Salaam, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Arusha, wengine Zanzibar, wanakuja hapa pamoja kujumuika na kufanya mazoezi. So wakiwa wanafanya mazoezi asubuhi na jioni, na wengi wanaamkaga saa 11 wako hapa mpaka saa 1, na jioni wanaogeleaga saa 10 mpaka saa 1 au saa 1:30. So kwa malengo hayo watoto wamefanya sana mazoezi na tunaona kuwa wanavunja rekodi au zile ambazo unaita HPT standard time, ambapo sisi upande wetu wa chama inatufariji kwa sababu hata tukiwapeleka kwenye mashindano ya nje wanafanya vizuri, yani wako kwenye vile viwango ambavyo vinatakiwa.
Labda nini mkakati sasa wa TSA kuhakikisha waogeleaji hawa wanaenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa hususan Olympic ya mwakani?
Okay, cha kwanza ni mazoezi, na yani tunafurahi kuwa tuna vilabu vingi ambavyo vinajitahidi kujenga wachezaji. Alafu cha pili ni mashindano mara kwa mara, kwa sababu ukitaka mtu aweze kufanya vizuri ni muhimu kumpa exposure. Kwa huku ndani tunakuaga na mashindano 4 ya taifa na vilabu pia wanaandaa mashindano. Na hapo hapo tunawapelekaga nje kwenye mashindano South Africa na kwenye mashindano ya dunia. Kujiandaa upande wa Olympics, tuna waogeleaji wawili wa kiume, Collins Saliboko na Hilali Hilal. Hilali Hilali anafanya mazoezi Dubai. Collins alikuwa anafanya mazoezi South Africa, lakini sasa hivi anatarajiwa aende USA fanya mazoezi. Na pia upande wa kike tuna Sofia Latif ambaye na yeye anafanya mazoezi hapa. So yani niseme kuwa tuna kundi la waogeleaji ambao kweli wanajitahidi sana, na tuna matumaini kuwa kwenye mashindano ya dunia na hata kwenye Olympics wataweza kutuwakilisha vema.
Swali?
Kwa jina mimi naitwa Coach Michael Livingstone, ni kocha wa HPT. Tumeanza camp karibuni ni wiki 6, tulikuwa tunafanya asubuhi na jioni. Mchana wengine tunafanya lunch training.
Event number 6, 100 meter freestyle.
Mabadiliko ni makubwa, watoto wameimprove sana muda yao mpaka sasa hivi, na kuna watoto 5 6 wamevunja rekodi zetu. Kwa mabadiliko yapo makubwa. Yeah.
We have 4 heats.
Nini sasa matarajio yako wewe kama kocha kuelekea katika michuano ya kimataifa?
We have Aiden James, Kira, and Corneli.
Unadhani tunaweza tukapata waogeleaji ambao wanaweza kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kimataifa?
Tuko tayari na uzuri wake mashindano haya tuko na train wachezaji wa tofauti tofauti ambao wanaweza kuwakilisha nchi kwa mashindano tofauti.
Lane 2, Aiden James. Lane 3, Kira Nishimihwana.
Kuna mashindano, kuna watoto wanaenda mwezi wa 3 wanaenda South Africa, kuna watoto wanaenda mwezi wa 9 huu wanaenda Israel.
And lane 4, Corneli Mela. Heat 1 of 4.
Wako vizuri, wako tayari na wamejiandaa vizuri, kwa tunategemea kwamba lazima tutashusha muda yao. Yeah, kwa tunategemea matokeo mazuri kwa watoto.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante.
Yeah.
Karibu mwenyekiti.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Imani Dominic Alimanya, ni mwenyekiti mstaafu wa chama cha kuogelea.
Lakini vile vile bado nipo kwenye michezo hii kwa sababu niko kwenye executive board ya Kana Zone 3 kwa upande wa kanda, ambako na penyewe tunaendelea mambo haya ya michezo. Kwa hiyo inapotokea opportunity ya kuangalia mashindano ya kuogelea, kushirikiana na jamii na kuwepo kwa ajili ya masuala kama haya. Leo nimefurahi kwamba nimekuja kushuhudia mashindano mazuri ambayo yanahitimisha kambi ya High Performing Center inayofanyika hapa Dar es Salaam chini ya makocha wetu Alex Mwaipasi na Michael na timu yake. Hii ni sehemu ambayo vijana wanapokuwa likizo kabla ya kurudi shule wanakuwa na mashindano kama haya kwa ajili ya kuwa keep busy wakati wa likizo, na wanapoanza msimu mpya wa masomo na swimming ya mwezi wa 9 ambao kalenda inaanza upya mwaka huu, then wanakuwa wamejiandaa miili yao kukaa sawa sawa. Kwa hiyo nipongeze Chama cha Kuogelea Tanzania chini ya rais wetu mpya David Mwasoge kuendeleza hili jukwaa na vijana kuwaweka kwenye maji ambalo ndo swala la msingi kabisa.
Lakini pamoja na yote umekuwa ukifuatilia kwa upande wenu nyinyi Kana Zone 3, labda una lipi hasa kufuatia mashindano haya? Maana wanatafuta muda kuweza kuelekea katika michuano ya kimataifa ikiwepo Olympic.
Yes. Hii HPT High Performing Center ilivyoanzishwa ilikuwa ni lengo la kuweza kuweka muda ambao ni mgumu kufikia, na vijana ambao wakiswim wakaupata huu muda then wanaingia kwenye bracket ya kwenye international kwamba sasa Tanzania tumeanza kuachieve muda fulani. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza kwamba kama leo ulivyosikia rekodi 5 za HPT zimeshavunjwa. Huu ni muda ambao ni fastest hata kwenye mashindano ya taifa hapa. Kwa hiyo vijana walioko hapa wanaopata muda mzuri hapa ni muda ambao unatujenga kwa kuelekea kimataifa. Na ukiangalia kwa East Africa saizi nchi zimezidi kuwa nyingi katika nchi 10, na tuna mashindano ya Kana Zone 3 yanaweza kafanyika Rwanda Novemba, timu imeshatangazwa. Tuna mashindano ya Africa Championship yanafanyika Mauritius, timu imeshatangazwa. Kwa baadhi yao wako hapa, akina Collins Saliboko wako hapa. Kwa hiyo ni sehemu, ni platform ambayo vijana wetu wanatengeneza muda, wanaupata, then wanajifua kwa ajili ya kimataifa.
Nini wito wako sasa kuelekea katika michuano?
Wito wangu ni kwamba wakati wa likizo wazazi wajue kwamba kuna HPT, kuna hii center ipo. Watoto ambao wanataka kujifunza kuogelea, wanataka kuachieve more kwenye swimming, wajiunge na hii kambi ili waweze kuvuta muda wao, yani kuupunguza na kuwa sawa sawa.
Asante.
Krista, lane 5, Bridget, and lane 6, Luca. Lane 1, Enrico. Lane 2, Santo. Lane 3, Sophia. Lane 4, Mattia. Lane 5, Raya.
Come on, Sophia.
Lane 6,
Come on. What's up? Sorry, I didn't see. At the end, what did you do?
1-0.
Come on, boys. Come on, Sophia.
Well done, swimmers. Heat 1, Blake. Lane 2, Kyron. Lane 3, Bridget. Lane 4, Enrico. Lane 5, Zainab. And lane 6, Abigail. Krista, lane 5, Bridget. And lane 6, Luca. Krista, lane 5, Bridget. And lane 6, Luca. 1, Blake. Lane 2, Kyron. Lane 3, Bridget. Lane 4, Enrico. Lane 5, Zainab. And lane 6, Abigail.
Come on, boys. Come on, Sophia.
Well done, swimmers. Heat 5.